Nigeria wengi kuonyesha kutokupendezwa kwa kushindwa kuchukua tuzo hata moja za Grammy, na msanii kutoka Afrika Kusini Tyla kufanikiwa kuchukua tuzo moja mbele yao. Sasa hii ilikuwa ni wategemeo kutoka kwa Wanigeria. Baadhi ya wasanii wao walitegemea kuondoka na tuzo hizo za Grammy, akiwemo Asake, Davido pamoja na Burna Boy na wengine wengi. Sasa hii kitu imeonekana kama ni ubinafsi kwa Foby ambaye ameita kitendo hicho kuwa ni ubinafsi na kudai kuwa ameamua kufuta vesi ya msanii wa Nigeria kwenye ngoma yake licha ya kumpa pesa nyingi, kwani hawapendi mafanikio ya Afrika wengine. Sasa hii Foby ameiriposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na ameandika, niliwahi kutoa listi ya kolabo nilizofanya ikiwemo ya Nigeria, ila tabia ya ubinafsi na kutotaka Waafrika wenzao wafanikiwe, nimeamua kuifuta ile vesi yake, japo nilimpa mamilioni na nilipanga kuanza nayo next week, ila nabadili, naanza na nyingine. Hapo akampongeza, congrats, akamtagi Tyla kutoka Afrika Kusini ambaye amechukua tuzo hiyo kama Best African Music Performance kutoka huko Afrika. Sasa Foby ameibua gumzo kutokana na kitu ambacho yeye amekiita kwamba ni ubinafsi wa Nigeria. Bwana wana ubinafsi, kwani kuna ubaya kwa wao kutokuchukua tuzo? Kwa nini wanakasirishwa na hicho kitendo wakati ni kitendo cha kawaida tu? Jambo ambalo likafanya watu waje kwenye ukurasa wa Instagram wa Foby na kuanza kutoa maoni yao kutokana na hichi ambacho amekizungumza. Sky yeye amecheka na kuweka emoji za mikono, lakini Dr. Nelly ameandika umepigaje hapo? Mwingine ameandika huku Songea tunajua tuna msanii. Okay, sawa. Mwingine ameandika good decision. Mwingine ameandika Foby the best artist always. Mwingine ameandika asila ukaa kifuani kwa mpumbavu, tunatamani kuona unavuka mipaka. Ukumbuke pia ni kwa ajili ya taifa, sio kwa ajili yako binafsi. Huyu anamkumbusha Foby. Okay. Mwingine ameandika punguza hasira kaka Foby, hasira ni hasara. Mwingine kaandika huna hiyo jeuri wewe bwana, usitake tu kutafuta kiki hapa. Pengine wewe mtazamaji wa VOT Media unaweza ukawa na maoni kuhusiana na hili la Foby kusema kwamba wa Nigeria wana ubinafsi na hawataki Waafrika wenzao wafanikiwe. Hii ni update ya entertainment kutoka hapa VOT Media. Langu jina ni Tifa TK. Usiache kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram pamoja na YouTube channel yetu at VOT Media, sehemu pekee ambayo tumechangamka. Asante.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.